Imani yako katika maombi ni kitu muhimu sana katika funguo za kiroho. Juhudi zako na bidii yako humkaribisha Mungu maishani mwako. Kitabu cha Ibrania sura 11 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kumbe kuna thawabu kubwa unapomtafuta Mungu, na unapomwendea Mungu lazima uamini. Weka imani yako kwa Mungu. Amini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Hakuna neno gumu ambalo kwa Mungu haliwezekani. Ikiwa tu Mungu amekupa neema ya uhai, ni mtaji mkubwa sana kuyafikia yale ambayo unayataka. Yaani Mungu akikupa neema ya uzima ni kitu muhimu pekee kinachoweza kufanikisha kwa jambo lolote. Usiku wa leo, amka uombe. Usikubali kulala bila kuomba. Ikiwa ni vema kumtafuta Mungu, basi nawe fanya bidii katika kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu majira yote. Mtafute Mungu wakati unapolala. Baada ya hapo amka tena usiku, omba. Asubuhi utakapoamka, omba. Mchana wako omba. Fanya maombi kuwa sehemu ya maisha yako. Zaidi ya hayo, maombi pasipo imani ni kama kupiga kelele. Unapoomba, amini kwamba Mungu amefanya. Amini kwamba Mungu ametenda. Mungu anapenda tumwendee kwa imani. Imani ni kitu muhimu. Usiku wa leo tumwombe Mungu atuongezee imani, atuondolee roho ya kukata tamaa na kuona kwamba haiwezekani. Sisi ni wanadamu. Kuna wakati tunapitia magumu, changamoto na vitu kadha wa kadha huwa vinaweza kutuondoa katika imani. Maisha ya dhambi na kumkosea Mungu katika namna nyingi kunatufanya tuwe mbali na Mungu. Jitahidi kumtafuta Mungu, jitahidi kumkaribia Mungu, maana kadri unapomkaribia Mungu naye anakukaribia. Mungu hakuna mahali ambapo amemwacha mwanadamu, bali mwanadamu ndio huwa anamwacha Mungu. Usiwe mmoja kati ya watu ambao wamemwacha Mungu na kugeukia imani zingine, kugeukia vitu vinavyoonekana vya kuweza kuleta ushawishi na hamasa ya muda mchache tu. Mtumaini Mungu, muamini Mungu, tumaini imani katika maombi na kumwamini Mungu kwa njia zote. Achana na imani mbili, achana na kuamini Mungu na upande mwingine. Amua kwamba umeamua kushikamana na Mungu, utaona matokeo. Wakati mwingine unajichelewesha kwa sababu umeshika vitu viwili, umeweka nia mbili ndani ya moyo wako. Hakuna mtu mwenye nia mbili anayeweza kuona matokeo ya aina moja. Utajikuta mambo yanapotaka tokeo upande wa pili yanaungua, yanaharibika, yanapotaka utokeo upande huu mwingine yanapotea. Amua kushikamana na Mungu, mkabidhi Mungu njia zako zote kwa asilimia zote, mtumaini yeye, yeye atafanya. Twende mbele za Mungu sasa kwa kumshukuru kwa ajili ya majira haya. Bwana Mungu, tumekuja mbele zako, asante tangu asubuhi umetulinda, mchana na wakati huu sasa ni wa jioni, ni usiku tunaenda kulala. Mungu, tunaomba ulinzi wako, tunaomba kibali chako. Na mwingine ameamka kwenye maombi ya usiku wa manane, Mungu naomba uambatane pamoja naye. Mwingine huwa anatamani kuomba lakini adui anaweka uzito, anaondoa wepesi wa kuomba. Mwingine ananisikia kila anapotaka kuomba anasikia ndani yake kama kuna kitu kinamzuia, kinazuia kuomba. Naamuru kwa jina la Yesu, wakati naendelea kuomba hicho kitu kiachie kwa jina la Yesu. Nafungua malango ya usiku huu, nafungua malango ya maombi, nafungua anga la maombi, nafungua wepesi wa maombi, nafungua wepesi wa maombi. Mungu, tunakushukuru kwa matendo yako. Asante Bwana Yesu kwa ulinzi wako. Asante Bwana Yesu kwa wema na fadhili zako. Asante Roho Mtakatifu uliyekuwa pamoja nasi. Ni wakati huu ninakuombea hapo hapo unanisikia. Mungu ambatane pamoja nawe. Malaika wa ulinzi wa usiku, nguvu za Mungu za kukuwekea ulinzi pande zote ziwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Kila vitisho vya usiku, mashambulizi, mandoto mabaya sikupate, na achilia damu ya Yesu iambatane pamoja nawe. Mungu akutunze, aitunze familia yako, atunze nyumba yako, atunze kazi yako, atunze kila unaolifanya na kila ambalo umemuomba Mungu ambalo limekuwa ni haja ya moyo wako. Ni maombi yangu mbele za Mungu ukapate majibu kwa lolote lile ambalo umesema Mungu nikumbuke, Mungu usinyamaze kwa ajili ya hili. Mungu akusaidie. Wewe unayeumwa pokea uzima. Wewe mwenye changamoto yote ile ya kiafya naamuru pokea uzima. Pokea uzima, gusa mahali panapokusumbua. Pokea uzima usiku wa leo. Pokea uzima usiku wa leo. Pokea uzima usiku wa leo. Naamuru uponyaji, maumivu yote, mateso yote yakuachie, vitisho vyote, vifungo vyote vikuachie. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Na kutabilia uwe mzima katika jina la Yesu. Hata kama una ndugu yako anaumwa, namuombea uko aliko awe mzima, namuombea apokee uzima, magonjwa akamwachie, mateso akamwachie, mashambulizi akamwachie. Natamka uzima kwa jina la Yesu, afya njema. Mungu akutunze. Wewe ambaye unasema mtumishi wa Mungu, nilitamani uombe pamoja na mimi, nilitamani Utamke neno, nami nakutamkia neno mahali ulipo. Mungu asimame pamoja na wewe katika haja moyo wako. Mungu anayechunguza mioyo, anayechunguza mawazo yetu, anaujua moyo wako, akutane na moyo wako, akutane na haja ya moyo wako. Inua imani tu kwa Mungu, mwambie Mungu, niko mahali hapo, usinipite. Hata kama utapata vizuizi, utapata watu kukwambia kwamba nyamaza, kama wakati ule wa Simoni ambaye alikuwa anaomba, alikuwa anatamani kupata majibu. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali, chochote ambacho unamuomba Mungu, Mungu akujibie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila vitu vya giza, kila mashambulizi, uchawi, uganga, mapepo, majini, maaba, na yakemea kwa jina la Yesu. Majini maimuna, makata na subiani, na yavunja kwa jina la Yesu, yakuachie kwa jina la Yesu. Wale mnaoteswa usiku kwa mandoto ya kipepo, mandoto ya giza yasiwapate. Natamka ulinzi wa nguvu za Mungu, ulinzi wa kimungu uwe pamoja na wewe. Pokea ulinzi kwa familia yako, pokea ulinzi kwa nyumba yako, pokea ulinzi kwa kazi yako, pokea ulinzi kwa kila unalofanya. Ulinzi wa Bwana uambatane pamoja na wewe. Ulinzi wa Mungu kila mahali tunaweka ulinzi, tunaachilia damu ya Yesu kila eneo, damu ya Yesu kila eneo, damu ya Yesu, damu ya Yesu naiachilia, iachilia damu ya Yesu pamoja nami, achilia ulinzi pamoja nami. Ombea, ombea, ombea ulinzi, ombea ulinzi kwa jina la Yesu, omba ulinzi kwa jina la Yesu, omba ulinzi kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu akupe amani. Kama kuna uchungu moyoni, kama kuna lolote lile limekuondolea amani, kuna mambo leo yalishindikana, tangu asubuhi umepambana nayo, yamekuwa bado magumu, na kuombea Mungu akufanyie wepesi, kesho itawezekana. Yale ambayo ulikuwa umeshindwa kabisa ukasema ndio basi, na kuombea Mungu akusaidie, na kuombea Mungu akutetee, ukayaone yakafanyikiwe katika jina la Yesu. Pokea tumaini jipya, pokea imani mpya, pokea amani, pokea utulivu, ukalale kama mtoto mchanga. Mungu akusaidie na akupe uamko wa kuomba, akupe nguvu ya kuomba, akupe wepesi wa kuomba katika jina la Yesu. Malaika wa zamu wafanye kituo mahali hapo ulipo katika jina la Yesu. Wewe na familia yako nawaombea, walio karibu nayo na wewe nawaombea, walio mbali na wewe ambao ni watu wa familia yako nawaombea kwa jina la Yesu. Mungu awatunze, awalinde, mkono wa Bwana uwe pamoja nanyi, adui asiwapate, adui asiweze kufanya chochote kile, bali neema ya Mungu na nuru ya Bwana ikakuangazie mahali penye giza kwa jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini umebarikiwa. Maombi ni dawa. Amen. Unatamani uwasiliane nami moja kwa moja, karibu tuwasiliane kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Unatamani unifuatilie zaidi kwenye vipindi vya kiroho navyovitoa kila siku, ingia YouTube channel, andika Maombi ni Dawa. Itatokea Maombi ni Dawa by Pastor Godwin Ndelwa. Basi hiyo ni sahihi. Minya hiyo, utaweza kupata vipindi vingi vya maombi ambavyo nimekuwekea mahali pale. Na wale ambao unanifuata kwa njia ya TikTok, basi unaweza ukaingia ya TikTok yako, nenda kwenye eneo la kusearch, andika Maombi ni Dawa. Nitatokea Pastor Godwin Ndelwa Maombi ni Dawa. Hakikisha ina Maombi ni Dawa. Yaani neno hilo mbele lina Maombi ni Dawa. Ukiminya hapo, bonyeza alama ya kujumlisha au ya kufollow, tayari utakuwa kwenye muunganiko wa kupata vipindi vya kiroho. Hata kama si ya kutumia kwenye WhatsApp yako, basi utakuwa tayari unaweza kupata vipindi ninavyoviweka huko. Unatamani kuachilia sadaka yako, unasema natamani ni support Injili, natamani jiungamanishe na ibada hii kwa sadaka yangu ya hiari. Karibu kwa sadaka yako ya hiari kwa namba iliyoandikwa sadaka. Jina ni Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, akutendee mema, uwe na wakati mzuri.